Nimekutana na wewe. Ina maana nimefanya makosa kukufundisha jambo ambalo ulikuwa hulijui, mpaka umediliki kuja kuniibia karatasi zangu, jambo ambalo umelifanya sijarizika nalo na sitorizika nalo.
Kwanza naomba unisamehe mkubwa wangu, lakini pia mimi nilizidiwa, kwa hiyo nikaona ni bora nimrudishe Tashi. Kwa hiyo naomba unisamehe mkubwa wangu.
Kwa nini usiniombe? Au ndio umezidiwa na tamaa? Eh? Sasa mimi nasema zile karatasi zangu nazihitaji. Sipozileta ama zako ama zangu. Uhusiano wetu mimi na wewe umeishia hapa. Kwa maana sitoshirikiana na wewe na sitokusaidia kwa chochote kitakachokuwa kimekukuta.
Mzee wangu.
Sikushauri kwa sababu sio sahihi.
Shoga yangu, kwenye hii dunia ukiutaka usahihi utaupata. Utajikuta unakufa, yale uliyoyatamani yote hayajatimia kwenye maisha yako.
Oh. Ni kwa mtazamo wako, lakini kwenye mtazamo wa dunia, dada, jiangalie sana. Nasisitiza, mimi siwezi kukushauri.
Yaani ni hivi, unishauri usinishauri, langu lazima nilifanye.
Mimi ninaitwa Mwana. Je, wewe unaitwa nani?
Kwani wewe humjui? Si rafiki yetu anaitwa Naila?
Ndio.
Huyu ni rafiki yetu na hapa tunacheza naye.
Hapana. Huyu sio Naila. Huyu ni
Amesema tufanye haraka, uende ukawa ufumbuzi wa kumpata mtoto wako. Eh? Twende. Sasa mbona hivyo? Mimi nakuelezea na kuona mwenzangu hauna habari na mimi, inakuwaje sasa?
Unajua kuna kitu sijakwambia Sabrina. Mimi nilishawahi kwenda kwa mganga. Nimeenda kwa mwenye mkuu, yaliyonikuta najua mwenyewe.
Ni sawa, lakini kila mtu na uwezo wake. Huenda huku ndo njia pekee ya kumpata mtoto wako. Hemu twende basi.
Mimi siwezi kwenda.
We Lashmi. Lashmi.
Mama mdogo tayari.
Ingia ndani kachukua ile mafuta ujipake.
Sawa.
Mizimu ya Usambara, mizimu ya Shebuge, mizimu ya Shemdoe, ninamkabidhi Margaret kwenye mikono yenu. Kitu chochote kibaya, jambo lolote baya likasambaratika kama haya maji yanaposambaratika kwenye mto huu wa mizimu. Enyi mizimu, popote mlipo, nadhani mnaona machungu yanayopitia Margaret. Kwa kupitia nguvu zenu, naomba mtoto wa Margaret arudi haraka sana. Mizimu, nadhani mnanisikia. Mizimu, naomba mkamlinde Margaret yeye na familia yake. Naomba mkaitazame familia yake.
Ndio umeamua kukiuka maadili, si ndio? Umeamua mimi kuniacha njia panda mpaka unajichukulia majukumu wewe. Kwa nini umekuja umemtibia mtoto wangu, mjukuu wangu pasipo kuniambia mimi?
Imekuuma eh? Nilijua itakuuma na ni lazima ikuume. Nimefanya kwa makusudi. Mimi na wewe tulipanga mpango huu, lakini ulikuja kunigeuka ukaenda kufanya mwenyewe. Ulikuwa unategemea nini?
Nisikilize. Hilo lilikuwa ni jukumu la kwangu mimi na wala halihusiani na mtu yoyote yule. Wewe limekuumiza nini?
Nzuri, ni jukumu lako eh? Ni jukumu lako. Kama lingekuwa jukumu lako ungelifanya wewe kama wewe. Ulishindwa kulifanya kuwa jukumu lako, ukaja kunishirikisha na mimi. Wewe ndio ulionikosea mimi.
Sawa. Ila safari hii litanguka jitu.
Na hilo jitu utakuwa ni wewe. Huwezi kuja kuniletea upumbavu kwenye nyumba yangu afu nikae na kutazama. Wewe ni nani? Nimekuweka hapa. Huwezi kuja kutawala kwenye utawala wangu hata siku moja. Pumbavu wewe.
Pole sana. Pole kwa yote ambayo yamekukuta. Lakini ukweli ni kwamba yule sikuwa mimi. Yule alikuwa ni Tashi, amechukua taswira yangu. Lengo na nia kuniweka mbali na wewe ili nisiweze kukusaidia.
Mnafiki mkubwa wewe. Unanipa pole ya nini? Kwa ulichokifanya? Si ndio? Sikupendi hata kukuona. Na kuchukia. Umekuja kuniharibia mfumo wangu mzima wa maisha.
Najua ni ngumu kunielewa. Ni kwa sababu una maumivu ya kupotea kwa mtoto wako. Lakini mimi nimesimama kwa ajili ya kukusaidia. Na hata Tashi amesimama kwa ajili ya kutenganisha mimi na wewe nisiweze kukusaidia. Ndio maana amediriki kuchukua taswira yangu. Mimi nimepanga kukusaidia na bado nitakuwa na moyo ule ule wa kukusaidia.
Hivi utaniambia nini nikuelewe? Na kuuliza Barazuri, utaniambia nini nikuelewe? Furaha yangu umeiondoa.
Lakini nipo kwa ajili ya kukusaidia.
Namtaka mtoto wangu. Nimesema namtaka mwanangu.
Najua ni ngumu kunielewa. Mimi sio nilompoteza mwanao. Aliyempoteza mwanao ni Tashi. Kama nilivyosema, mimi nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia. Lakini sikulazimishi unielewe. Ila najua upo muda utaelewa nini namaanisha.
Barazuri mkubwa wewe. Nakuchukia. Namtaka mwanangu, nimekwambia.
Gogo, kama nilivyokuambia. Sawa. Yaani shemeji yako ni kweli kile nilichokwambia ndicho kilichokuwa, kwa sababu ametoroka. Lakini kitendo cha kutoroka tu imeashiria kwamba ni kweli kuna namna alikuwa anatengeneza. Japokuwa mzee maarufu aliniambia kwamba mtoto amepotea katika njia ya utatanishi, kuna kiumbe kinaitwa Tashi sijui, lakini hili la safari hii la kutoroka kwake linaashiria kwamba ni kweli mchezo mchafu alikuwa anachezea. Yaani kuna mazingira alikuwa anatengeneza tu ili aweze kufanikiwa na kile ambacho anakihitaji. Sasa ameamua kwenda kule ambako alikuwa anafikiria kwenda kuishi. Hivyo basi nampa wiki moja, siku 7. Asiporudi, yaani hiyo ndoa mimi na yeye tayari imeshakwisha.
Hego. Haupo sahihi. Mkeo hayuko huko unapozani wewe. Hego. Mkeo na binti yako wapo kwenye himaya ya Tashi. Tashi ameingia kwenye mwili wa binti yako. Kwa kuwa Tashi ni nafsi ya kike, ni lazima ichukue shina. Ingelikuwa Tashi ni mwanaume, ungeondoka wewe. Hivyo inakupasa umtafute mkeo, ndipo utampata mwanao. Ni ngumu kumpata, ila lazima utende hivyo. Tenda hivyo kwa manufaa yako na ulimwengu. Nagwema gwema mwanangu mie unozaini mkulu hego. Nagwema gwema mwanangu mie uno mzigo ni mkulu hego. Nagwema gwema mwanangu mie uno msaini.